Mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Usiku wa kuamkia leo bwana Maua Sama ameshare moja kati ya ujumbe umewahuzunisha kidogo mashabiki zake. Hata mimi pia jamani imenihuzunisha. Jambo la kuteswa na mapenzi imekuwa sio tu kwa watu tusiokuwa na pesa, kuna mastaa pia wanaoteswa na mapenzi. I think pia kuna matajiri ambao wanateswa na mapenzi. So Maua Sama ameandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Habari za muda huu mashabiki zangu, ndugu na marafiki, ni muda sasa napitia katika hali isiyo nzuri kwenye mahusiano yangu, toxic relationship, akaweka brackets. Nawekeza muda mwingi kumpenda mtu, nampa kila kitu na lakini sioni matumaini ya kupendwa. Sijawahi kuwafungukia kuhusu mahusiano yangu, ila inafika pahala nanyoosha mikono juu, siwezi tena, kwa herufi kubwa na hii emoji za kulia. Jamani, Maua Sama anateswa na mapenzi. Of course ni mmoja kati ya watu ambao maisha yake huwa ni private sana, mpaka kufikia hatua Maua Sama ameweka public mahusiano yake ama maisha yake halisi, is like kuna kitu kweli anakuwa anapitia. So watu wengine wanasema kwamba ama anataka kutoa ngoma huyo naye tu anatafuta attention au ni nini, lakini huwezi jua jamani, hata kama anatoa ngoma maybe kweli anapitia hali ngumu katika mahusiano yake. Pole sana dada Maua Sama. Kama kuna mtu anajua anaweza akampenda aende jamani akampende. Dada kaishakata tamaa na mapenzi, kasema hayawezi. Wewe unaona unaweza ukamfanya akapata furaha, basi nenda, lakini make sure una pesa, si ndio? Si unaelewa mwanamke mpambanaji always huwa anataka mwanaume ambaye kidogo anaweza akajikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana, hizo ni komenti zangu, sijui yeye kwa upande wake. Mimi naitwa Jojo TZ, hii ni Galaxi Media. Make sure una subscribe, share, like, to follow, utakuwa umetisha zaidi, kwa sababu bwana ukitufollow ukasubscribe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Sasa kwa nini uchelewe kupata taarifa zetu wakati una uwezo wa kusubscribe, kushare, kulike na kufanya vitu vingine? Mimi naitwa Jojo TZ again, tukutane baadaye.